Ya kongamano. Labda kwa nini Roho Mtakatifu ana nafasi gani kwenye maisha yetu? Tusiishie kumsoma Roho Mtakatifu, lakini ni vizuri Mungu akatujalia kumfundisha, lakini kama hatujapata neema ya kuishi naye, tunaweza tukaishia kumsoma kwenye Biblia na maandiko matakatifu, lakini tusione faida. Roho Mtakatifu na ubatizo wa Roho. Roho Mtakatifu ndani ya kanisa na uongozi wa Roho. Roho Mtakatifu ndani ya biashara, Mtakatifu ndani ya biashara yako ana sehemu gani? Kazi ya Roho Mtakatifu kwenye mchakato wa kutafuta ajira. Jukumu la Roho Mtakatifu la kuilinda ajira aliyokutafutia Roho Mtakatifu. Haleluya. Wajibu wa Roho Mtakatifu wa kuilinda pesa yako uliyoipata ya mwisho, hususan wafanyakazi. Anawezeje akailinda pensheni yako? Haleluya. Anawezeje akayalinda mawazo yako? Anawezeje kulinda pesa uliyokopeshwa na benki jana? Bwana Yesu asifiwe. Tukijua wajibu, kazi Yesu alifaulu kwenye huduma yake aliyoianzisha. Kwa nini Petro alifanikiwa kwenye huduma aliyoachiwa au aliyoipokea? Stefano alikuwa ana kitu gani kilichomfanya afaulu kwenye huduma? Ni nini kilichomfanya Paulo afanikiwe kokote alikokanyaga? Biblia inasema hawa watu ni watu wa kawaida tu wenye tabia kama sisi. Haleluya. Yaani Petro alikuwa ni mtu wa kawaida, Mathayo alikuwa ni mtu wa kawaida, Paulo alikuwa ni mtu wa kawaida, Yesu alikuvaa mwili, kwa hiyo alikuwa kama mimi na wewe. Kwa nini alifanikiwa? Alifanikiwa kwa sababu anaitwa Yesu?
Kwa nini akina Shadraka, Meshaki na Abednego walifanikiwa wakati wa vita kubwa iliyokuwa imewakumba inayotokana na Nebukadneza, kwamba wasiabudu Mungu yoyote atakiwi kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Nebukadneza? Ukionekana unakwenda kinyume na